Karibu kwenye huu mzigo wa kuitwa After School, na kama wewe ni mgeni katika chaneli hii unaweza pia kusubscribe kwa movie zote kali ambazo tunakuwa tunaziachia kila baada ya siku mbili au vibana. Sasa movie inaanzia kwa huyu mshikaji anaitwa Alex. Ni mmoja kati ya washikaji ambao wana akili sana katika darasa hili, na ni mtu ambaye ana uwezo wa kujibu maswali nje na kile ambacho pia mwalimu amekuwa akikifundisha. Ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wanapendwa sana na walimu wengi katika chuo hiki. Huyu Alex ni mmoja kati ya watu ambao wanatokea katika familia tajiri sana. Upande wa pili kwa bidada ambaye anaitwa Johan, yeye anapenda sana kula, haswa asubuhi akiwa anaamka akiwa anajiandaa kuelekea chuoni. Sasa mama yake amekuwa akichukizwa sana na tabia ya mtoto wake ya kupakua chakula kingi sana asubuhi na akiwa anajiandaa kwenda chuoni. Anamuuliza maswali mengi. Wewe ni mtoto wa kike, kwa nini unapakua chakula kingi kiasi hiki? Anamuita dada wa kazi ambaye kwa jina lake anaitwa Beyonce. Anamuuliza kwa nini umekuwa unampakulia chakula kingi huyu? Chakula hiki ni kingi, huyu ni mtoto wa kike. Unamtengenezea nini katika mwili wake? Kesho yake unaitengenezaje? Anamuuliza maswali mtoto wake ambaye ni Johan. Unataka kuwa mnene ama? Watoto wa kike hawako hivi. So huyu mama anajaribu kumpa misingi mtoto wake ambaye ni Johan, ni mtoto mwenye kiburi sana. Sasa siku zinaenda, leo akiwa shuleni kuna jamaa huyu ambaye nimekuambia anaitwa Alex. Huyu dada Johan anamcrush kinoma, anampenda sana huyu kaka na hajawahi kumwambia. Sasa katika familia hii ya wakina Johan ni matajiri kinoma, na huyu mama wa kazi ana mtoto wake huyo ambaye anaitwa Mimi. Sasa Mimi amepata zawadi katika shule ambayo anasoma. Yeye anasoma kidogo shule za kawaida kabisa, sio kama shule ambayo anasoma huyu Johan, anasoma shule za kitajiri sana. Sasa Mimi amepata zawadi kwenye elimu yake ambayo anasoma, na kajaribu kumwambia mama yake hapa. So mama yake ana furaha, wanafurahia kulingana na kile ambacho amekifanya mtoto huyu Mimi. Sasa asubuhi ya mapema pia huku shule kwa huyu bidada ambaye anaitwa Joan, anamcrush huyu kaka ambaye anaitwa Alex, na amekuwa akimfungukia vitu vingi sana, na leo alikuwa akimuomba kidogo time yake kama atakuwa na uwezekano wa talk out ili mambo mengine yaweze kuelekea. Sasa Alex anamwambia okay, kama nitakuwa available basi tutatoka. Anawaambia marafiki zake Joan kwamba amesema kama time itaruhusu watatoka, basi wanafurahi sana hapo na wanaenjoy. Ni mmoja kati ya watu ambao anamcrush sana huyu jamaa anaitwa Alex. Mama yake na Mimi ni mpishi katika hii nyumba ya kina Joan, na leo kidogo afya yake haikuwa nzuri, so akawa anahitaji kupumzika na umri umeenda kwa kweli, hata masuala mengine ya upishi na mambo mengine katika familia yanakuwa yanamshinda kulingana na umri wake, na mtoto wake ni mmoja tu ambaye baba yake hatufahamu kipi ambacho kilimkuta mpaka ameamua kuja kufanya kazi katika nyumba hii ya kina Joan. So leo kuna taarifa mbaya kidogo kwa bidada ambaye ni Mimi. So leo anawaambia kwamba nimefukuzwa bwana kule shuleni. So anamwambia kwamba usingesema mbele ya huyu mama yake Joan, sio kitu kizuri, ungeniambia kwa siri. Na kama ambavyo unafahamu Joan yeye kila siku pelekwa na gari na kurudishwa, na leo alikuwa akitoka shule na kumkuta Mimi hapa, anamrushia begi na kumwambia nishikilie hapa, we shika begi vizuri hilo, mbona kwa hujiamini ukiliangusha? Anashangaa sana Mimi kwamba kwa nini Joan anakuwa anamchukulia vibaya hivi. Joan ni mmoja kati ya watu ambao hawampendi sana Mimi, na amekuwa akimtesa, akimfanyisha kazi, akimuonyesha vitendo vyote ambavyo ni vya kumdharau, na amekuwa hamtaki kwa sababu ya uzuri wake yeye ambao anao Mimi. Joan ni dada fulani hivi ambaye anachukiwa sana na uzuri wa Mimi. So anamtupia nguo na kumwambia nenda kafanye kazi, kazifue hizi nguo, mimi kesho nahitaji nguo safi niweze kujiandaa na kwenda chuo. Ni kitu ambacho hakimkatishi tamaa Mimi kwa sababu ni maisha yake ambayo ameyazoea. Wao hapo ni kama wafanya kazi. Upande wa pili kwa huyu jamaa anaitwa Alex, amesoma sana mpaka muda umeenda. Mamake anamwambia umesoma sana, ni muda wa kwenda kulala mwanangu. Anamwambia mama, namalizia hapa. Lakini kwenye daftari la mshikaji ni kama kuna picha ya mdogo wake hivi ambaye anampenda sana. Anaiangalia picha ya mdogo wake na mambo mengine yanaendelea. Upande wa pili huku kwa mama yake Mimi analifikisha swala lake kwa baba yake na Joan. Anamwambia kwamba mtoto wangu bwana amefukuzwa shule kulingana kwamba hatuwezi kuafford masuala ya karo, na kwa kuwa baba yake kwa na Joan ana pesa, basi akasema nitalifanyia kazi na nitakupeleka katika shule ambayo anasoma mtoto wangu. Kitendo hicho kinamuumiza sana Joan na kumwambia kwamba inawezekanaje umpeleke katika shule ya gharama ambayo unasoma Mimi? Haiwezekani baba.
Unaona? So Joan ni dada mmoja ambaye mwenye hasira sana na hafurahishwi kabisa na muonekano wa Mimi hapo nyumbani, kwa sababu Mimi ni mdada fulani hivi ambaye anapendwa, mfanyakazi, anafurahiwa na amekuwa pia akijitolea hata katika kazi nyingine za nyumbani, licha ya kwamba mama yake pia yupo pale. Sasa leo baba yake na John analikubali hilo swali, hilo ombi ambalo mama yake aliliomba la kwamba anaomba kama wataweza wamsaidie mtoto wao aweze kuendelea na chuo. Na baba yake anasema kwamba mimi nitamwombea katika chuo ambacho anasoma mwanangu Joan, na ataenda pale kuendelea na masomo. So mimi kwake inakuwa ni furaha sana pamoja na mama yake Bianca. So mambo yanaendelea kuwa mambo, na leo asubuhi na mapema Mimi anajiandaa kwa ajili ya kwenda chuo kama ambavyo baba yake na Jian alivyokuwa amesema. So mama yake anafurahi sana. Ni siku ambayo watu wana furaha sana katika familia hii. Mama anamwambia nenda kasome mwanangu, maisha ni magumu. Mtoto anamwahidi kwamba mama nitasoma. Na leo ndo kwa mara ya kwanza kabisa anaenda katika chuo ambacho ni international. Yaani katika hiki chuo wanasoma wale watoto ambao wazazi wao wana hela kubwa sana, na yeye amepata nafasi kwa mara yake ya kwanza kabisa anaenda katika chuo hiki. Na by the way, siku ambayo anafika hapa siku ya leo, kuna huyu jamaa anaitwa Alex, naye anapita na gari. Ni mtoto mmoja wa tajiri mkubwa sana hapo nchini Nigeria. So anampungia mkono mambo na anatikisa kichwa kuitikia kwa sababu ni mgeni pia katika chuo hiko. Haina budi kufurahi na kuangalia mandhari, anashangaa sana, ilikuwa ni ndoto yake. Na leo pia mwalimu yupo darasani kwa ajili ya kumtambulisha kwa baadhi ya wanafunzi. Anawaambia kwamba huyu anaitwa Mimi, ni miongoni mwa wanafunzi ambao tutakuwa nao hapa katika chuo chetu. Kwa hiyo mpatie ushirikiano, na kwa wale ambao wote watahitaji kuweza kupitia naye baadhi ya vitu ambavyo tumevisoma, basi ni vizuri wakajiunga na yeye kwa ajili ya kumsupport kwa sababu amechelewa kidogo. So Jan ni mtu ambaye ana mitikasi mingi sana katika chuo hicho na hampendi sana Mimi, na bahati mbaya zaidi wako katika darasa moja. So kitu ambacho kinamuumiza sana Jan, sisi ni matajiri, nawezekanaje tunasoma na huyu ambaye familia yao ina maisha magumu? Na leo bwana Jan akiwa darasani anashangaa kumuona Mimi ananyosha mkono na kujibu swali. Ndio siku ya kwanza amefika, na hili darasa amekuwa akijibu swali mtu mmoja tu ambaye anaitwa Alex. Sasa imekuwaje leo Jan anamuona Mimi ananyosha mkono na kujibu kwamba ina maana mimi ni genius? Darasa zima linashangaa kwa sababu walimu wamekuwa wakiuliza maswali katika ile darasa na hakuna mtu ambaye anaweza kujibu tofauti na mshikaji ambaye anaitwa Alex, mtoto fulani hivi wa kishua. So watu wanashangaa, hata Alex mwenyewe anajiuliza kwamba huyu bidada amewezaje kujibu maswali na sio kawaida. Somo linaitwa social media. Inaonekana hawa wanasoma masuala ya journalist. So anashangaa kwamba imewezekanaje. Hata lecturer pia anashangaa kwamba amezoea kuona mtu ambaye anajibu maswali darasani ni Alex. Alex anamwangalia sana Mimi, anasema kwamba how comes huyu amekuja sasa hivi tu na kutaka kuchukua ufalme wangu. Sasa kitendo hicho kinamshangaza pia Mimi. Anamuuliza rafiki yake wa karibu sana hapo ambaye anaitwa Bianca, anamwambia wewe, mbona watu wananiangalia sana? What's going on? Kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Anasema kwamba Bianca anamwambia bwana, hili darasa mtu pekee ambaye huwa anajibu maswali ni Alex. Wanashangaa kukuona wewe ukijibu maswali pia. Sio kitu kizuri hata by the way, hatujazoea kukiona katika darasa hili. Kwa kuwa umekuja wewe, at least kidogo mambo yanaweza yakawa mazuri. So mateso yanaendelea pia katika familia ya kina Jane. Amekuwa akimdharau sana na kumtendea vitendo vibaya sana huyu dada ambaye anaitwa Mimi. Leo kaamua kumwagia juice na kumuuliza tu kwamba kwa nini umekuwa na unajifanya una akili ya kujibu maswali darasani? Wewe ni nani by the way? Wewe si maskini tu. Sasa kitendo hicho kina sauti zinaenda mbali sana mpaka mama yake Jane anasogea, anauliza kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona kama huyo amemwagiwa maji? Asema hapana mama, bahati mbaya tu nimejikuta nilikuwa nikiosha vyombo maji yamenimwagikia usoni. Anasema hapana, nimesikia kelele. Huyu Mimi sio mtu ambaye anapenda kuchonganisha familia. Anapitia kipindi kigumu sana, lakini amekuwa akisimama yeye pamoja na mama yake. Wametokea familia ambazo ni za kawaida sana, na hapa najua kwamba mimi hapa nipo kama mmoja tu ambao ni wafanyakazi, licha ya kwamba wamenipatia ufadhili wa kunisomesha.
Mamake anamwangalia pia mtoto wake Jan kwa sababu anamfahamu pia kwamba huyu ni dishi bovu. Jan anamcheka sana Mimi akimwangalia usoni na kumwambia kwamba na bado, yani kama vita ndo kwanza inaanza. So familia hii kidogo wana mtoto ambaye hana tabia nzuri. Anampatia glass na kumwambia okay, anyway nimekumwagia juisi na sasa chukua glasi uoshe na usafishe vizuri sana hapa ndani kwetu. Hatupendi wadada kama wewe ambao wanajikuta wako punctuality au vipi? So tabia hiyo inakuwa ikimuumiza sana pia Mimi, inamkosesha utulivu katika masomo yake. Na kama ambavyo nakwambia, Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wana akili sana, licha ya kwamba ni akili za darasani, lakini pia hata akili za nje anazo pia. Leo siku nyingine pia mwalimu akiwa darasani anauliza swali na Mimi pia anajitokeza kwa mara nyingine, ananyosha mkono na kujibu swali. Watu wanashangaa sana, na Alex pia naye ananyosha mkono na kujibu maswali. Kwa hiyo unakuwa ni kama mdahalo au mashindano fulani ya kujibu maswali baina ya Alex pamoja na Mimi, in which wanafunzi wanafurahi sana kuona kitu kama hicho, kwa sababu mwanzo walizoea kumuona Alex akijibu maswali. Alex anatakiwa kuvutiwa sana na huyu bidada wa kuitwa Mimi. Anataka kufahamu ametokea wapi, anajishughulisha na nini, familia yao ikoje. Na leo ikiwa ni siku ya kawaida kabisa, ikiwa ni mapumziko, anamfuata na kumwambia, bwana, napenda sana uwepo wako darasani, unajibu maswali vizuri, unajiamini, una muonekano mzuri, by the way, unaitwa nani? Anajitambulisha, anasema kwa hiyo umenisahau sasa hivi tu, mimi naitwa Mimi. Anamwambia mimi naitwa Alex, ndio mtu pekee ambaye nilikuwa na uwezo wa kujibu maswali darasani. Au comes pia na wewe umekuwa na uwezo huo, au kuna sehemu kidogo umewahi kusoma, au mwenzetu ni wa kishua. So unajua tena Alex ni mtoto wa kishua, so kuna baadhi ya maswali ambayo anamuuliza Mimi anadhani kwamba wanaosomea wote hapo ni watoto wa matajiri, na ni kweli 99% ya walioko hapo baba zao wana pesa kinoma noma, lakini Mimi tu peke yake ambaye familia yao ni ya kawaida sana. So wanakuwa washikaji, wanaomba ushikaji. Anamwambia Alex kwamba mimi nataka tuwe washikaji, tusome kwa pamoja na ikiwezekana tufaulu kwa pamoja. Mimi anakubali bwana, ni mtu ambaye hana hiana tena. So leo mwalimu amekuja darasani kutoa assignment na akasema kwamba anahitaji watu wakae makundi mawili ili waweze kufanya hiyo kazi. Makundi mawili tu. Kwa hiyo wataorganize makundi ambayo yatapatikana mawili na waweze kufanya hiyo assignment. Cha ajabu ni kwamba watu wengi walikuwa wakikimbilia sana kwa Alex kwa sababu alikuwa na akili. Sasa Alex pia na yeye anaamua kukacha na kukimbilia kwa Mimi ambaye ndio bidada ambaye ana akili sana darasani. Watu wanamshangaa. Sasa makundi ni mawili tu. Tunategemea kati ya Alex na Mimi. Sasa Alex mwenyewe anakimbia kwa Mimi. Kitu gani ambacho kinaendelea? Mimi mwenyewe pia anashangaa. Alex amekuja kumuomba kwamba naomba ni join katika group lako. So kitu hicho kinamuumiza sana dada yake ambaye ni Jean, na namfuata anakuwa akimvizia, akimwadhibu, akimpatia vitisho vingi. Kwa mfano leo huyu wa kuitwa Jean anamfuata Mimi huku toilet, anamwambia nishakuzuia kuwa na Alex, anampiga kofi. Hivi wewe unajikuta nani kwani? Babangu anakulipia pesa nyingi sana katika chuo hiki, unajikuta nani? Unajibu sana maswali darasani, unajikuta unajua, unajifanya unaweza. Na kama ufahamu Alex, mimi ni mtu wangu na ninampenda sana, japo Alex afahamu, na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho, mtoka hapa. Anamfukuza na kisha kwenda. Sasa anarudi darasani akiwa ameumia sana. Alex ni kama amegundua kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Anamfuata na kumwambia kitu gani ambacho kinaendelea. Anamuita Mimi, mbona umetoka ukiwa na furaha umerudi ukiwa na furaha? Mimi anasema niache. Mimi niache. Mwalimu ametoka muda si mrefu darasani na tumekubaliana ya kuwa tutakuwa group moja. Kitu gani ambacho kinaendelea? Nimekuambia kaa mbali na mimi. Mimi sitaki kuwa group moja na wewe. Lakini tumekubaliana. Nimekuambia niache. Mimi group langu nitakuwa na huyu Bianca. Basi Jean anafurahi sana akiona kwamba Mimi anapitia katika kipindi kigumu kama hiki. Alex anashangaa sana. Anajiuliza kitu gani ambacho kimebadilika. Anashangaa sana. Sasa siku inayofuata wakiwa library wanajisomea, huyu Jean kama ambavyo nimekuambia ni mtu ambaye hamkubali sana na amekuwa akimtafutia vikwazo vingi sana huyu Mimi ili aweze kufukuzwa hata shule ikiwezekana. Sasa leo wakiwa library, urafiki umekolea sana, wanaongea, wanapiga story, wanafurahi. In short maisha yako peace sana.
Na wanashauriana hapa na pale. Sasa kitu ambacho anakifanya Jiani, yeye anakuja kupiga picha ili aweze kwenda kuonyesha kwenye familia yao kwamba wanatumia kiasi kikubwa sana cha pesa kumlipia binti ambaye yeye kazi yake ni kukaa kwa wanaume, kujiuza na kufanya baadhi ya vitu vingine kama vile vitendo vibaya. So anapiga picha hizo na anaamua kwenda kuonyesha nyumbani. Anamwambia baba yake hapo kwamba baba, mimi amekuwa ni mtu ambaye anaonekana sana wanaume shuleni na tunafahamu anamlipia pesa nyingi sana. Anamuonyesha, si unaona picha, nimebahatika kumpiga picha leo akiwa na baadhi ya wanaume tena library wanasogeleana kabisa. Mimi sijapenda. Anamuonyesha mama yake mimi hapo. Mama yake mimi anasema hapana, namfahamu mtoto wangu hana tabia hiyo, hapana, hawezi kufanya hivyo, nimemlea kwa muda mrefu sana, namjua mwanangu. So discussion inakuwa ndefu sana. Bahati nzuri pia muda ulikuwa umeenda sana. Unajiuliza mimi yuko wapi mpaka muda huu, saa 2 za usiku bado hajafika, na Jiani amemaliza kumchonganisha tayari kwa wazazi wake. Muda si mrefu naye anaingia, mama yake anamkumbatia, ulikuwa wapi? Familia nzima inashangaa, inamwangalia, inamuuliza, sasa hivi umebadilika sana mimi. Toka tumekupeleka international school umekuwa ni mtu wa kujiona, unakuja muda umeenda, hauna ushirikiano na ndugu yako, kwani tatizo ni nini? Jani anafurahi sana kwa kile ambacho anakiona amekikamilisha. Mimi anajitetea sana kwa baba, anamwambia samahani baba, kuna emergency tu ambayo ilikuwa imetokea na sikuwa nimepanga kabisa mimi haya yote yaweze kutokea, lakini kulingana na foleni njiani, lakini pia tulifungiwa darasani na mtu ambaye tulikuwa tumfahamu, kwa hiyo imeniwia ugumu sana mimi kuweza kufika kwa muda mwafaka. Hapana, leo tunatoa kama onyo. Mbona mwenzako amewahi kufika? Nyie si mnasoma darasa moja nyie. Mbona mwenzako amewahi kufika? So Jiani anachekelea sana, anasema na bado nitakufanyia vitu vikubwa sana ambavyo wewe vitakufanya mpaka ufukuzwe shule. So mama yake na Jiani anaungana na baba yake, wanamfokea sana. Basi inabidi aombe msamaha, samahani sana, haitakuja kujirudia hii. Wanaondoka, wanamuacha yeye pamoja na mama yake kama ambavyo tunafahamu. Visanga vinakuwa ni vingi sana na siku zinazidi kwenda. Leo wakawa wameongea na rafiki yake na Jiani. Leo Jiani akawa amemtafuta rafiki yake na mimi ambaye anaitwa Bianca, na akamwambia kwamba kuna fedha ambaye atampatia waweze kumfanyia kituko mimi ambacho kinaweza kikagharimu hata maisha yake kabisa. Rafiki yake akakataa, lakini kulingana kwamba yeye pia alikuwa na shida, kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa hajavikamilisha, na huyu jamaa, huyu binti ambaye ni Jiani, kwao kuna pesa nyingi, akaamua kumpatia. Na kwa kuwa huyu pia bidada alikuwa ameshaanza kuingiwa wivu huyu Bianca kwamba kwa nini Jiani anakuwa anapendwa sana darasani, watu wengi wanampenda, malecture, hata Alex tu pia mwenyewe anavutiwa sana watu ambao wana akili kama mimi. So anakubaliana na wazo la Johan, wanaamua kumfanyia mchezo huu, lakini mwanzo awali alikuwa hataki kabisa kukubali, lakini kulingana na vishawishi ambavyo alikuwa amekutana navyo anajikuta anakubali. Leo Johan anamsukuma mimi na anaanguka, anaumia. Yote haya ni kwa sababu ya Alex, na hapendi sana kuumia au kuteseka kwa sababu tu ya huyu anaitwa Alex. Na Alex bahati mbaya pia au nzuri alikuwa anapita pale akaona kile kitendo, akamwambia pole, kwa nini umekuwa unapitia katika situation kama hizi na nini na hutaki kuniambia tatizo, kuna tatizo gani kwani? Unaona? So akamchukua akaenda naye mpaka darasani, akamtibia kile kidonda. Baada ya kusukuma alikuwa ameumia, goti lake haliko sawa tena. So huyu naye pia upande wa pili ni mtu wa kulizwa na mapenzi, kuumizwa, kuteswa. Furaha kwake ni kitu kidogo sana. Asilimia kubwa amekuwa akiambulia maumivu tu. Sasa leo akawa ameandaa mchezo kama ambavyo nilikuambia pamoja na Bianca, wakasema kwamba wamteke huyu bidada, alafu yeye ataenda kutoa taarifa nyumbani kwao kwamba ameenda kwa wanaume. So njia gani ambayo aliitumia, akaamua kujifanya kwamba hiyo siku yeye hatoenda kabisa chuo, na akawa anasema kwamba anaumwa. Mama yake akawa anaendelea kumbembeleza pale, pole ugua pole. Na bahati nzuri pia mimi ndo mtu pekee ambaye alimpelekea chakula hiyo siku, na mamake anamwambia chakula kimepoa kweli? Akasema ya, kimepoa mama. Anaweza kala, si ndio? Ndio, hakikisha kwamba chakula sio cha moto ili mwanangu akila asije akaumia. Basi Jean anaonyesha zile vitendo kwamba anaumia sana nini, hali yake ni mbaya. Hivyo vitendo vyote anaonyesha kwa mama yake tu ili mama yake asiwe na muda mwingi sana wa kuongea na Mimi. Na leo bwana, kama ambavyo mtego walivyokuwa wameuweka unabahatika kufanikiwa, wanamteka huyu bidada wa kuitwa Mimi na wanaondoka naye. So taarifa zinaenda katika chuo, Mimi haonekani. Taarifa zinaenda nyumbani kwa kina Joan, Mimi haonekani darasani. Basi watu hawasomi, wanajiuliza leo mbona hayupo Mimi darasani, hasa huyu Alex. Alex amemzoea sana, anajiuliza ameenda wapi, anamwangalia darasani hamuoni. Na taarifa zimeanza kuenea sasa, kwa sababu unajua shule hizi kidogo za wenzetu ambao wanalipa pesa nyingi, mtu akimiss tu kwamba taarifa zisipoonekana nyumbani, basi watu wanatoa taarifa katika baadhi ya vyombo vya dola. Sasa huyu akawa amepeleka umbea kwa baba yake kwamba kuna mtu yeye amemdokeza, kwa sababu hiyo siku ya kwenda shule akawa amesema kuna mtu amemdokeza kwamba aliondoka na wanaume. Bas kitu hicho kikawa kimemvuruga kabisa baba yake. So akasema kwamba niliwahi kutoa onyo, akija akarudia tena tatizo kama lile ambalo alilifanya mara ya kwanza, basi mimi nitamfukuza yeye pamoja na mama yake. Na leo tena amerudia, ameenda kwa wanaume. Basi baba akawaka sana katika hiyo familia. Mama yake Mimi akawa anamuombea msamaha, msamee mwanangu, namjua hawezi kufanya kitendo hicho, namfahamu mwanangu, naomba umsamee, msamee, tusamee sisi bure, tunafahamu hatujiwezi, tusamee bure. Akasema hapana, mimi nikitoa maamuzi huwa sipendi kurudia mara ya pili. Nilitoa angalizo na onyo kwamba huyu Mimi amekuwa ni mdada fulani toka nimlipie shule za gharama, ni kama vile amekuwa na opportunity ya kuweza kufanya mambo yake ambayo anayaona. Sasa mimi sipendi hiki kitu, naomba kuanzia leo muondoke katika hii nyumba. Akawa analia sana mama yake Mimi ambaye anaitwa Benisi, anamuomba msamaha mpaka mama wa nyumba anamwambia, baba niombe msamaha kwa baba, tusamee bure, kama kuna kitu chochote ambacho kitaendelea basi tutakiweka sawa. Akasema hapana, mimi mume wangu akishazungumza amezungumza, tushayazungumza sana haya mambo, mimi naomba niondoke tena, naomba msinisumbue kabisa, mimi nishajaribu kuongea na mtoto wako, tumeshamwambia kwamba abaki na masomo, lakini hataki kuelewa. So mama hawezi kulala mpaka sasa hivi mida ya saa 5 kwenda saa 6 usiku hajamuona mtoto wake, kitu ambacho kina drive crazy kabisa. Anahangaika sana usiku kucha kwa sababu ya mtoto wake. Anajiuliza, mwanangu hakuwa na hii tabia, kitu gani ambacho kimetokea upande wake? Na anajaribu kupiga simu, lakini kila akipiga anaambiwa namba unayopigia haipatikani. Anajiuliza ameenda wapi. Na kumbuka kwamba Bianca ndio mtu pekee ambaye alifikisha taarifa za uongo kwenye uongozi wa chuo na kusema kwamba alionekana mara ya mwisho akiwa anaondoka na wanaume. Kwa hiyo anaripoti, lakini moyo wake ukiwa hauna furaha kabisa, kwa sababu anachokisema sio kitu cha kweli, ni uongo pia. Na mkurugenzi wa chuo anachukua maamuzi magumu ya kusema kwamba na hata kama akipatikana huyo Mimi, mumfukuze kabisa katika chuo hiki, sitaki kumuona, nitamfukuza kabisa. Watu wanaumia sana darasani, walimu wanaingia wamuone Mimi, darasa linapitia katika kipindi ambacho wana miss tena mtu ambaye alikuwa akicompete na Alex kuweza kujibu maswali. Wanafunzi wanapitia kipindi kigumu sana, hasa kwa wale ambao walikuwa wamemzoea. Lakini pia Bianca moyo unamuuma sana kwa kuwa muongo na kusema uongo katika uongozi wa chuo, kitu ambacho kitampelekea rafiki yake katika wakati mgumu kabisa, kwa sababu principles za chuo zilikuwa ziko hashi sana. Ni mtu akionekana yuko kinyume anafukuzwa chuo moja kwa moja. Na mama yake akaamua kufuatilia na akaambiwa kwamba kuna huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Alex, ni mtu ambaye alikuwa karibu sana, na kama unakumbuka hata zile picha ambazo Jean alizionyesha mbele ya familia, ilionekana picha pia akiwa amepigwa na huyu kaka ambaye anaitwa Alex. Mama yake akaamua kumtafuta Alex ili waweze kuzungumza naye, kwa sababu huonekana Alex akawa anafahamu pia au akawa kwenye mahusiano kama ambavyo taarifa zimeenea na mtoto wake. Lakini cha ajabu Alex anasema mimi mwenyewe nakuja chuo simuoni, nasoma naye darasa moja, simuoni darasani na hatujui kitu gani ambacho kimemkuta. Basi mama yake analia sana, hajui afanye nini kwa sababu ndo mtoto wake pekee ambaye anamtegemea. Anamwambia Alex, huyu ndio mtoto pekee ambaye nimebakiza katika maisha yangu. Sasa siku zinaenda, mwisho wa siku kila ambacho kitu alikuwa ameahidiwa Bianca apewe ananyimwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Johan. Anamnyima kile kitu ambacho alikuwa amemwahidi baada ya kuwa ametengeneza mchezo wote ule mpaka ikaonekana kwamba Mimi ameondoka kwenda kwa wanaume na sio kwamba alitekwa. Sasa akawa anafuatilia haki yake. Leo bwana akati anafuata haki yake, wanakutana pale, wanakorofishana, wanaanza kupigana. Mimi sina hiyo hela ya kukupa.
Kwani wewe unafurahia kitu ambacho nakuwa nakifanya mimi? Anamwambia hapana, tukukubaliana hivyo. Kama vipi mimi nitaenda kurudi kuripoti kwenye uongozi wa chuo kwamba sio hivyo ambavyo tulikubaliana. Ni bora nikaripoti kwenye uongozi wa chuo kwamba mimi alitekwa, sio kwamba alienda kwa wanaume, kwa sababu uliniahidi mimi nizungumze haya mambo ili wewe uweze kuwa na furaha tena. Mimi afukuzwe shule, asiwe na maisha mazuri, wafukuzwe nyumbani. So ugomvi unatokea mkubwa sana hapo. Akasema usiende kusema kwa walimu, na kama ukienda kusema kwa walimu basi sisi wote tutaweza kufukuzwa chuo na mimi pekee ndo mtu anayeweza kusamehewa. So hakuweza kukubali tena huyu rafiki yake ambaye ni Bianca, kwa sababu alikuwa ameshagundua tayari urafiki yangu ana roho mbaya sana, na nikiendelea hivi hata mimi pia naweza kanikodia watu wakaniteka. So akaenda kuripoti tena upya, akasema sawa mwalimu, mimi ndo mtu pekee ambaye nilikuwa mara ya mwisho naongea na mimi, na mimi ni mimi pekee ambaye nilitoa taarifa za uongo kwamba aliondoka kwenda kwa wanaume, lakini hapana, mimi alitekwa, na aliyehusika na haya yote ni Johan, ndio mtu pekee ambaye amehusika na haya yote. Kwa hiyo kuanzia hapo walimu wanashangaa sasa hawa si wanakaa nyumba moja, so wanaamua kumuita Johan, wanamwambia kwa nini umeamua kufanya kitendo hicho na ni ndugu yako, mnakaa nyumba moja, kwa nini umeamua kufanya hivyo? Anasema hapana, mimi ni wa kumfanyia ndugu yangu hivi, siwezi kumfanyia hivyo hata siku moja, ambavyo nampenda hivi, familia yake tumekaa nayo miaka mengi sana, mimi wakuja kufanya hiki ni kitu ambacho hakiwezekani kwa kweli. Tena acheni kunisingizia, msinipe kesi mbaya mbaya kama hizi, sijapenda kwa kweli. Akasema Bianca, hapana, huyu ndo aliniambia vitu vyote, yani mchezo wote ambao tumeucheza ni mimi ambaye aliniambia huyu Jean. Bianca akawa anawaambia walimu, na ninachokisema nina uhakika kwamba mimi ameshikiliwa tu na watu. Sasa kuna simu ambayo inaingia hapa ngeni na message pia kwa juu ikiwa inamuonyesha lecture namba ambayo haijulikani kwamba pokea simu yako, inahusiana na huyu mwanadada ambaye tumemteka sisi. Hawa ni watekaji ambao walikuwa wakihitaji pesa pia, baada ya Johan kuonekana pia hajawalipa hata pesa wale jamaa ambao wamemteka. So huyu ni mmoja kati ya malecture katika hiki chuo. So huyu Alex, kwa sababu familia zao pia ni matajiri, anaongea na mama yake na kumwambia kwamba mama, kidogo kuna bidada mmoja hapa chuoni, mimi ni mtu ambaye na kwa jinsi ambavyo naona amepotea katika mazingira ya kutatanisha, na mama yake alikuja pale chuoni nikazungumza naye sana, nimekuwa nikihusishwa naye kwenye mahusiano lakini hapana. Na mama yake ameniambia story nzima ya kile ambacho amepitia, ni watu ambao ni kama wanahitaji msaada pia hata sisi kwetu. Mama yake anamwambia hapana, mwanangu, kwa kweli hatuna tena muda wa kuweza kuishi na watu ambao hatuwajui. Anamwambia hapana mama, mimi nimekaa na mtoto wake ambaye anaitwa Mimi, ni mtu ambaye ana roho nzuri sana na ningetamani hata sisi tuweze kuishi nao kama tukibahatika kumpata Mimi. Ni watu ambao wanapitia kipindi kigumu sana. Akamwambia okay, kwa sababu mwanangu nakupenda na naamini wewe unachokisema kwako kinakuwa ni sawa, basi haina shida. So leo bwana, kitumbua kikawa kimeingia mchanga baada ya Jehan mwenyewe kukubali ya kuwa yeye ndo alihusika kwa ajili ya kumteka bidada wa kuitwa Mimi, na akafunguka mbele ya walimu, na bahati nzuri pia wakawa wamekamatwa hawa jamaa ambao walikuwa wamehusika na utekaji. Na kitu kizuri pia Mimi akawa amepatikana na mkono mkubwa sana na mzito kwa Alex ambao alihusika mpaka akaweza kupatikana bidada wa kuitwa Mimi. Na hapo kuna askari huyo akawa amemkamata bidada wa kuitwa Jean kwa tabia yake mbaya ambayo alifanya, na walimu wakiwa kwa nyuma, wanafunzi wakisherekea kabisa kwa roho mbaya ambayo alikuwa ameifanya huyu bidada wa kuitwa Jean. Na wakasema litakuwa fundisho pia kwa wanafunzi wengine au kwa watu wengine kama wataamua kufanya mchezo kama huu. Upande wa pili pia akiwa hospitali anapata matibabu bidada wa kuitwa Mimi na Alex. Alex kwa kweli ni kaka mmoja hivi mwenye roho nzuri sana. So akawa anamuonea huruma, wako na mama yake, gharama za matibabu wanahusika wenyewe na sio mtu yoyote tena. Anakuja huyu dada wa kuitwa Bianca kuja kumuomba msamaha kwa sababu yeye ndo dada wa kwanza kutoa taarifa katika uongozi wa chuo kwamba alienda kwa wanaume na si kwamba alitekwa. So bidada Mimi ni mtu ambaye ana roho nzuri sana pia, aliamua kukunjua moyo wake na kumsamehe basi. So kama ambavyo unaona mama yake Mimi anamshukuru sana Alex kwa kila ambacho Amekionyesha mpaka mtoto wake ameweza kupatikana. Lakini pia mama yake anamwambia wamsamehe huyu Bianca kwa sababu wao ni binadamu tu, ipo siku limetokea kwao, inatokea pia kwa watu wengine na maisha mengine yataendelea. Lakini pia Alex kwa roho nzuri anamkaribisha pia Mimi nyumbani kwao na anamwambia mama yake kama ambavyo alimuomba awali kwamba anaomba Mimi aweze kuishi hapa na kama itawezekana asome hapa na atafaulu na maisha mengine yataendelea. So inakuwa ni familia nzuri kabisa yenye upendo, yenye amani, wanafurahi kwa pamoja. Alex anacheka, anafurahi kumuona Mimi ambaye alikuwa anamuona kwa mbali tu, atamani kumkumbatia, leo anaishi naye nyumba moja. Na mama yake Mimi pia analia kwa machozi, anaomba msamaha. So kwa kuwa Mimi ni bidada ambaye alikuwa na roho nzuri na sio mtu wa kisasi, alimuomba mama yake waweze kumtafuta mama yao, mama yake na Johan, ili pia aweze kumuomba msamaha. Na bahati nzuri walikutana naye, akamuomba msamaha, japo hakuna kitu chochote ambacho wamekosea, lakini walimuomba tu msamaha, basi tusamee, na tunashukuru pia kwa kutuhifadhi, umekuwa ni muda mrefu tumekaa hapo. Tunapenda, umekuwa ni mama bora, mama ambaye una sifa zote za kuwa mama. Lakini mama yake Joan anamwambia na waombeni sana mrudi nyumbani, lakini anasema hapana, tumepata pia hapa ufadhili wa masomo na maisha mengine yataendelea. Na ilikuwa ni mwishoni mwa semester pia, matokeo yakawa yameshapangwa, yametoka. Cha ajabu pia kizuri ni kwamba Alex pamoja na Mimi ndio watu pekee ambao walikuwa na ufaulu mkubwa sana katika chuo hicho. Leo anaenda kuripoti chuo baada ya kuwa ametekwa. Darasa zima linafurahi, linamkumbatia, lina enjoy sana kuwa naye tena kwa mara nyingine. Na so movie yetu ambayo ilikuwa inaitwa After School inaishia hapo. Nimetia maneno hapo, naitwa CARNVOR. Kwa wewe ambaye ni mtu mgeni na hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe STORY MAX uweze kuwa unapata movie kali zote za Nigeria kama ambavyo unaona. Bye bye until next time. Kaka, hizi movie ni za kusimulia.